Naam, asante sana mtazamaji wa Kiswahili TV. Tuko katika eneo hili la ukumbi wa nabii mkuu Dr. GeorDavie, na ni moja kati ya manabii ambao wamepata nafasi ya kipekee ya kupata wafuasi hata katika maeneo tofauti tofauti ya vijana, ikiwemo wasanii wa muziki wa Bongo Flava, na niko na msanii Harmorapa, moja kati ya wasanii wenye potential sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, lakini amekuwa sio tu msanii, ni mfanyabiashara pia, mitikasi mingi kama mbele vile, sio tu concentrate na muziki. Harmorapa, habari yako?
Safi.
E bana, nataka uniambie kwanza vile ambavyo uko excited kupata hii nafasi ya kuja kusali katika kanisa la GeorDavie.
Kwanza kabisa nashukuru Mungu, unaona ya, ni kwa sababu ni kitu ambacho hakikuwa chepesi mpaka mimi kupata hii nafasi, unaona, au kuja hapa. So kwa sababu leo ni mara ya kwanza pia, unaona, kuja hapa kusali kanisa la Nabii Mkuu Dr. GeorDavie ndani ya Arusha, ndani ya Kisongo. So mi napenda kuambia kila mtu, kila raia, kila Mtanzania, sehemu ya ukombozi ni hapa. Unaona, kwa sababu tunapitia vitu vingi sana katika maisha, changamoto za hapa na pale, furaha na huzuni, lakini pa unapoona nini, unaweza ukaja hapa kwa Dokta Mkuu ukapata maombi, ukapata baraka. Yes.
Tuongelee muziki Harmorapa. We ni msanii ambaye una bahati ya kutrend, unapotoa ngoma yako inafika, lakini huwa hautoi ngoma back to back. Nani ambaye alikupa hiyo siri? Nini ambacho kiko behind ya kutokutoa ngoma back to back?
Hiyo it depend, so cause yani means kwamba ni unajua kutoa back to back it depend na kutotoa back to back it depend, kwa sababu sometimes unapokuwa uko hivi, kuna unapokuwa uko hivi afu upo hapo uko hivi, kwa hiyo kuna vitu vingi unavyozidi kwenda ni vitu vinakuwa vingi sana vya kudu, so movement zinakuwa nyingi za nje, za ndani, ndani ya nchi na nje ya nchi, unavyosafiri na nini mitikasi. So sometimes unaweza ukapanga next week naachia ngoma, hafla kuna simu inabidi uende nje, kuna michakato fulani au so unajua zile kwa unakuta okay, ngoja nisizi nifanye hiki na hiki na hiki afu kikaa sawa hivyo. So kwa ni michakato tu na ubizi, lakini from now cause zimetokea kwa Nabii Mkuu, ngoma juu ya ngoma, soon kazi zinakuja.
Yes, tuongelee relation. Wewe ni moja kati ya machali ambao wanaitwa handsome popote pale. Mpaka leo kwenye ibada tumeshuhudia. Sawa, balozi mkuu akisema bana handsome boy Harmorapa yuko hapa. Swala lako la mahusiano liko vipi? Wewe ni mtu wa aina gani kwenye mahusiano?
Mahusiano yapi yani?
Na zungumza mahusiano ya kimapenzi, yani wewe ni
Niko single sasa, siwezi kuzungumzia mahusiano. Yeah.
nini ambacho kilikufanya ukaamua kuwa single?
Kwa sababu ujue
Sababu ni handsome boy huwezi kukosa peace.
yani peace hiyo kweli huwezi kukosa, lakini niko single cause sina eti kwamba mtu ile permanent nini, lakini kwamba ikitokea sio kama hatuwezi kwamba hatufanyi, hapana, lakini kwamba niko single kwa sababu bado sijaamua kuwa na mtu ambaye kwamba ni permanent, yani mtu ambaye unajua zile, sababu nahisi hiyo time bado naipa time kwa sababu na vitu vingi vya kufanya.
Nini kiko behind?
Sasa unajua ukishajiingiza kwenye, yani kushakuwa pia kwenye mapenzi, kuna sometimes unajua mapenzi mtu anataka labda akushike sana au nini, unajua kuna vitu unaweza ukaconcentrate na mahusiano kuacha kazi. So kwa hiyo kwanza najipa time, then kama nitaingia ili nikija nikinasa, unaweza ukaingia ukanasa, maana anasemaga hayanaga mjanja wale afu kasahau na kazi, afu utakula vipi au utaishije yani.
Kazi kabisa. Okay, ongea na mashabiki zako kuhusiana na project zako ambazo zinakuja.
Soon it as possible, ngoma zinakuja nyingi tu kwa sababu tumebarikiwa kutoka kwa Nabii Mkuu GeorDavie, so I mean ngoma zinakuja more more na vitu vingi tofauti kozi na vitu vingi, ndio maana hata nilikuwa nipo kimya sijaachia kazi, nifaa vitu vingi ambavyo siwezi kuviongea hapa like now ya na hata wewe kunioje hapa like now unaongea tu basi, unajua zile, lakini ilibidi tu
Like tu tumepata Fly Kiswahili TV.
kwa sababu mi waga anapenda nikionekana naonekane kabisa direct na tukio, afu zeni afu tukitafutana tafutana na tukio na ujio pia mpya ni
Sure, shukran sana.
bless yani haina noma.
Salute.
Tisha sana.